Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiba mubaraka fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu popote mlipo, niwaamkieni kwa maamkizi yaliyokuwa bora kabisa ya Kiislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tumefika hasbuhi, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa ulimwengu wa viumbe vyote. Yeye ndiye anastahiki kusifiwa na kuhimidiwa. Ndugu zangu Waislamu, tujue wajibu wetu Allah tabaraka wa taala aliyotuumbia. Allah tabaraka Allahu wa taala amesema ndani ya Qur'ani katika sura ya 51 aya ya 56, Allah tabaraka Allahu azza wa jalla anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Tumeumbwa na Allah tabarakallah azza wa jalla ili tumwabudu, tufanye ibada zake. Ibada zipo aina nyingi. Kuna ibada kuu ambaye ni kuswali sala tano, na kuna ibada ya kutoa zaka, na kuna ibada ya tashahud, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulillah, na kuna ibada ya kutoa zaka na kwenda hija kwa wale ambao wenye uwezo kabisa, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, popote ulipo, tuzingatie tumeumbwa kwa ajili ya kufanya ibada za Allah, na pia ibada hizo haziwezi zikaenda bila kusoma, kama vile Mwenyezi Mungu alivyomwambia Mtume Muhammad, ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Jambo la kwanza inatakiwa tufanyaje? Tujifundishe. Ibada zote msingi wake ni elimu.